Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni Jumatano ya tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tuanze na masuala ya haki za binadamu. Kufuatia kuanza kwa maadhimisho ya miaka 75 tangu kupitishwa kwa tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, Kamishna Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Türk leo ametoa wito kwa serikali duniani kote na mamlaka zote zinazoshikilia watuhumiwa kuwapatia msamaha au kuachilia huru wale wote walioswekwa ndani kwa kutekeleza haki zao za msingi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Flora Nducha.
Katika taarifa yake iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu mjini Geneva, Uswisi hii leo, Bwana Türk ametaja watu hao kuwa ni wale wanaofanya kazi kutetea na kulinda mazingira, hatua kwa tabia nchi, wanaokemea ubaguzi, ufisadi, wanahabari waliofungwa kwa kutetea jukumu lao adhimu na watetezi wa haki za binadamu. Kamishna huyo amesema tamko lake hili la leo linazingatia hisia alizozipata akianza mwaka mpya yeye na familia yake, huku akifikiria familia ambazo wapendwa wao wanashikiliwa korokoroni au wamefungwa jela kwa kutetea na kusimamia haki zao. Ni kwa mantiki hiyo amesema, tunapoanza maadhimisho ya miaka 75 ya tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, natoa wito kwa serikali na mamlaka zote zinazoshikilia watuhumiwa duniani kote zipatie msamaha au ziwaachilie huru wale wote wanaoshikiliwa kwa kutetea haki zao. Amezitaka mamlaka hizo zifanye hivyo kwa kupitia upya kesi dhidi ya watu hao na zichague kuanza mwaka huu wa 2023 kwa hatua ya mwelekeo wa dira ya tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu la kuwa na dunia ambayo kwayo kila mtu anaishi huru kwa utu na kwa haki. Ametoa wito kwa wale walio madarakani kutekeleza tamko hili kwa vitendo na waachane kabisa na tabia ya kukamata watu kiholela na kuwasweka korokoroni. Tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa lilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1948.
Na sasa ni masuala ya ulinzi wa amani. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, CAR, MINUSCA Kanda ya magharibi, Brigedia Jenerali Zarrar Haider ametembelea kikosi cha 6 cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania, TANBAT 6, kilichoweka kambi Berberati Mambéré-Kadéï. Afisa habari wa kikosi hicho Kapteni Mwijage Francis Nyoma ameshuhudia tukio hilo na anatueleza yaliyojiri.
Brigedia Jenerali Zarrar Haider ametua hapa katika kambi ya walinda amani wa Umoja Mataifa akitokea Bangui na moja kwa moja akakutana na maafisa wa jeshi la Tanzania na askari walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa kikosi hiki cha sita kutoka Tanzania.
So we expect to remain aligned
Mkuu huyo amewakumbusha walinda amani wa kikosi hicho kuendeleza kazi nzuri wanayoendelea nayo ya ulinzi wa amani, ikiwemo kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini, afya na wadau wengine wa ulinzi wa amani MINUSCA.
health issues, most predominant area, healthcare,
Aidha, amewakumbusha kujua wajibu wao ikiwemo ni wakati gani watatumia nguvu na kuwa makini na mabomu ya ardhini wanapokuwa katika majukumu ya ulinzi wa amani.
C, sexual exploitation, education, education,
Pia ameagiza kuendeleza umakini wa ugonjwa wa COVID-19 na malaria ili watekeleze majukumu yao kwa ufasaha.
gender sensitivity, and the contingent leaves.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha sita Luteni Kanali Amin Steven Mshana akitoa shukrani zake amesema,
You highlighted us on collaboration and cooperation with other stakeholders, who include head of office, government officials, and our fellow security forces around us.
Umetusisitiza kuhusu ushirikiano na wadau wakiwemo makao makuu, viongozi wa serikali na wenzetu, vikosi vya ulinzi vinavyotuzunguka. Mkuu, tunafanya hivyo na tutaendelea kushirikiana nao.
Sir, that much we are doing it and will proceed.
Tunatambua kwamba MINUSCA ni jumuishi na ulinzi wa wananchi ni jukumu la pamoja. Kwa hiyo hakuna namna TANBAT 6 itatimiza jukumu lake bila ushirikiano.
And the protection of civilian is a collective responsibility. Therefore, there is no way TANBAT accomplish mandate task without cooperation in any situation.
Nami kama kamanda wa kikosi nitalisisitiza katika hali yoyote.
Nikiripoti kutoka hapa Berberati Mambéré-Kadéï, mimi ni Captain Mwijage Francis Nyoma, afisa habari wa TANBAT 6.
Unasikiliza jarida idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa. Habari kemkem na makala ni kemkem. Habari kemkem na makala ni kemkem.
Aswadakta, basi hapo baadaye ni mashinani. Leo tunarejea makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambapo utapata kauli ya rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mwezi huu wa Januari kuhusu Syria. Lakini kwanza ni makala na tuelekee nchini Guatemala huko Amerika ya Kati kumwangazia mkimbizi ambaye sasa yuko mstari wa mbele kupambana dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika nchi hiyo iliyompokea, Guatemala. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
Kwa Joshua, mkimbizi aliyekimbia ghasia za magenge katika moja ya nchi za Amerika ya Kati, kulinda misitu ya kitropiki iliyokuwa hatarini katika nchi mwenyeji wake Guatemala imekuwa wito na umuhimu wa kimaadili. Sasa hivi akiwa katika msitu katika eneo la Puerto Barrios ambamo wanatunzwa viumbe mbalimbali wakiwemo ndege, vyura na hata nyoka, Joshua akifikiria maisha yake yalipokuwa nchini mwake na sasa alivyo Guatemala, anaona ni vitu viwili tofauti, hasa linapokuja swala la nyoka. Anasema, ilikuwa kwamba nikiona nyoka, hisia yangu ya asili ilikuwa kumuua. Hiyo ni hadi nilipoanza kufanya kazi hapa. Nilianza kufanya kazi na nyoka na kuanza kuwazoea. Unapohusiana na asili, inakuwa ya kusisimua sana kuweza kuitunza. Asili inathamini jambo hilo.
Si no quieren, pues matamos a toda su familia.
Joshua ambaye alikuwa kijana wakati vitisho vya genge vilimlazimisha kukimbia nyumbani kwake katika taifa jirani la Amerika ya Kati kutafuta usalama nchini Guatemala, kama anavyosema, kutunza nyoka ni mojawapo ya mambo muhimu ya kazi ambayo anaamini kwamba yamempa mtazamo mpya kabisa wa maisha.
Saben como 4 o 5 idiomas.
Tangu mwanzoni mwa janga la COVID-19, Joshua amekuwa akifanya kazi kama mlinzi wa msitu katika hifadhi ya asili kusini mashariki mwa Guatemala. Shukran kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, shirika lisilo la kiserikali la Fundaeco ambalo linasimamia hifadhi hii pamoja na maeneo mengine zaidi ya 12 kote Guatemala, na linatanguliza ajira kwa watu kama Joshua ambao wamelazimika kuacha makazi yao kwa sababu mbalimbali zikiwemo vurugu, vitisho na mateso. Programu ya Fundaeco inawapa wakimbizi na wanaotafuta hifadhi kazi za kudumu na mafunzo wanayohitaji ili kuzifanya kazi hizo. Tangu programu hiyo ianze mwaka 2020, shirika limeleta wakimbizi na wanaotafuta hifadhi 113, wengi wao kutoka Honduras, El Salvador, Nicaragua na Cuba. Kwa Azucena Mejia, mkurugenzi wa hifadhi hiyo, kuona Joshua akichanua na kuwa mpigania haki wa mazingira ni thibitisho la thamani ya mpango huo wa UNHCR ambao anauelezea kama ushindi wa pande zote kwa wanaotafuta hifadhi, kwa mimea na wanyama na kwa jamii kwa ujumla. Azucena Mejia anasema,
Independientemente del país o de donde vengamos, todos tenemos derecho a una calidad de vida.
Popote unapotoka, kila mtu ana haki ya kuwa na maisha bora.
Somos seres humanos.
Sisi sote ni wanadamu.
Cuando un país tiene la capacidad de darle eso a otro ser humano, es un país que está creciendo humanamente.
Nchi inapokuwa na uwezo wa kumpa kila kitu mwanadamu mwingine, nchi inakuwa katika hali ya kibinadamu. Sio tu kukua kiuchumi, inakuwa katika hali ya kibinadamu.
No solo está creciendo económicamente, sino que está creciendo humanamente.
kwa Joshua, kazi yake katika Fundaeco ni zaidi ya kurudisha malipo nyumbani. Hata hivyo, muhimu mshahara wake ni kwa ajili yake na familia yake, na hivyo anahitimisha akisema, kazi hii imebadilisha njia yangu ya kufikiri.
He cambiado demasiado mi forma de pensar en este trabajo, me ayudó bastante a ver que la vida también puede ser justa, al ver que la vida también puede ser bonita y que puedes divertirte haciendo un trabajo.
Ilinisaidia kuona kwamba maisha yanaweza kuwa ya haki, kwamba maisha yanaweza kuwa mazuri na kwamba unaweza kujifurahisha katika kazi. Ninapenda asili na ninajua kwamba ninachofanya ni muhimu, sio kwangu tu, bali kwamba inafaidisha kila mtu.
Amo la naturaleza y sé que lo que yo hago es importante, no solo para mí, sino para beneficio de todos.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa makala hii. Na sasa ni mashinani ambapo zimesalia siku 7 tu kabla ya kumalizika kwa muda wa azimio la makubaliano ya kufikisha misaada ya kibinadamu kati ya mpaka wa Uturuki na Syria. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Marekani, rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi huu wa Januari, Ishikane Kimihiro, mwakilishi wa kudumu wa Japani kwenye Umoja wa Mataifa, ameahidi kulifanyia kazi azimio hilo.
There is an intense discussions underway, and I'm really hoping, and not just hoping, I'm determined to make it happen.
Kuna mijadala mikali unajua inaendelea, na kwa kweli ninatumai, na sio tu kutumaini, bali nimedhamiria kutimiza lengo, na maanisha kupitishwa kwa azimio hilo.
I mean, the adoption of the resolution to take place. Otherwise, it is a matter of life or death for so many people.
Vinginevyo ni swala la uhai au kifo kwa watu wengi sana. Kwa hivyo, mbali na tofauti za kisiasa zilizopo, hili ni jambo tunalohitaji kusonga nalo mbele.
So apart from any political divergences, this is something we need to move ahead.
Shukran sana Balozi Shikane Kimihiro kwa ahadi hiyo, bila shaka itatimia ili kunusuru maisha mamilioni ya watu wenye uhitaji.
A recordação vai estar para sempre aonde eu for.
Nam, natamatisha jarida letu na kibao hicho Lambada Chao Kaoma Bendi iliyojumuisha wanamuziki kutoka Ufaransa na Brazil. Basi hadi kesho, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa tunazochapisha kila wakati, Twitter na YouTube rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.